Kwa hiyo mtu anaposema mimi nimeokoka, sio kama ulikuwapo eti ulikuwapo una madeni ukiokoka yataondoka. Sio kwamba ulikuwapo una magonjwa kwamba ukiokoka ndo yataondoka. Unapookoka maana yake unatubu. Amina. Amen. Maana yake umeamua kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa nini? Wa maisha yako. Amen. Sasa unapokuwa umeshamkubali Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaingia katika toba ya kweli, sasa pale unatengeneza mawasiliano kati yako wewe na nani? Na Mungu, wewe binafsi. Amina. Amina. Ukimaliza hapo, sema nikimaliza hapo, jambo la pili, andika namba 2. Unaanza sasa kutubu, unaanza kuomba rehema kwa ajili ya kizazi chako. Sasa pale unakuwa umesimama kwenye nafasi ya nani? Ya mtoto. Yaani kwamba wewe unasimama kwenye nafasi ya mtoto kwamba baba yangu au mama yangu walitenda dhambi, babu zangu walitenda dhambi. Umeona ni rehema mbili tofauti. Mgeukie jirani yako, mwambie hivyo vitu viwili ni tofauti kabisa. Cha kwanza ni wewe. Amina. Amina. Sehemu ya pili ni nani? Ni wazazi. No, hiyo ukisoma katika Zaburi ya 51 utaona. Ukisoma katika Maombolezo 5 ngapi? 7 utaona.